Karibu tena katika kipindi cha leo. Leo tutaangalia habari ya msamaha. Kuna watu wawili, mmoja amekosea na mwingine amekosewa. Ni yupi kati ya hawa wawili anayepitia wakati mgumu sana? Je, ni yule aliyekosea au yule aliyekosewa? Mungu alipotuumba wanadamu akatupa kitu kinachoitwa msamaha. Watu wengi duniani leo wanaumia, wanateseka, wamekuwa maadui wasiopatana kwa sababu ya kutokuzingatia kitu kinachoitwa msamaha. Ni kweli mtu anaweza kuwa amekukosea sana kiasi ambacho unaweza ukasema kwa hili siwezi kabisa kukusamehe. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja tu hivi kuwa msamaha haumsaidii yule aliyekukosea, bali unakusaidia wewe uliyekosewa, kwa sababu wakati fulani utayakumbuka maumivu aliyokupatia yeye aliyekukosea, na utabaki kuumia ndani ya moyo wako. Lakini yule aliyekukosea, ikiwa kama alikuja kwako na kuomba msamaha, na wewe kama haukumsamehe, moyoni mwake atakuwa na amani, maana alitambua kosa alilolifanya naye ana amani. Lakini wewe utabaki kuumia ndani ya moyo wako kuwa kwa nini fulani alinifanyia hivi? Kwa nini fulani alinikosea? Leo nataka tujifunze thamani ya msamaha. Watu wengi duniani wanaumia sana, wanapitia wakati mgumu kwa sababu wanashindwa kuelewa thamani ya msamaha. Na natamani nikwambie kuwa kama wewe hauwezi kuwasamehe wengine, tegemea kuwa hata Mungu hatakusamehe. Inawezekana unakwenda kanisani na kuomba Mungu akusamehe kwa makosa uliyofanya, lakini kama wewe hauwezi kuwasamehe wengine, hakuna maana ya kuomba msamaha kwa wengine. Je, unamwombaje msamaha Mungu usiyemuona? Na ikiwa hutaki wewe kuwasamehe wale walio karibu na wewe? Watu wengi leo wanaugua magonjwa ya moyo, wanapata changamoto nyingi, mishtuko na kukosa amani katika mioyo yao tu kwa sababu walikuwa wazito kwa wao kusamehe. Naomba nikuambie kitu kimoja. Penda kumsamehe mtu hata kama hajakuomba msamaha. Hiyo itakupatia amani ya moyo, itakufanya wewe kuwa na furaha, na pia itakufanya wewe kuishi na watu vizuri sana. Ukilielewa hili, litakusaidia kwenye maisha yako yote na utakuwa na amani. Na hiyo ndiyo siri ya furaha. Kwa hivyo siri ya furaha ni kumsamehe yule aliyekukosea hata kama hajakuomba msamaha. Samehe, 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 endelea kusamehe ili na wewe siku utakapokosea, kwa sababu sisi binadamu, itakuwa rahisi pia kwako wewe kuweza kusamehewa. Asante kwa kuwa pamoja nasi na kwa kuendelea kufuatilia katika chaneli yetu. Tukuombe, unaweza kushare na kusubscribe katika chaneli yetu hii ili uendelee kupata masomo mengine mazuri yatakayozidi kukujia katika chaneli yetu. Mungu na akubariki. Asante. Je, unamwombaje msamaha Mungu usiyemuona? Na ikiwa hutaki wewe kuwasamehe wale walio karibu na wewe? Watu wengi leo wanaugua magonjwa ya moyo, Wanapata changamoto nyingi, mishtuko na kukosa amani katika mioyo yao tu kwa sababu walikuwa wazito kwa wao kusamehe. Naomba nikuambie kitu kimoja. Penda kumsamehe mtu hata kama hajakuomba msamaha. Hiyo itakupatia amani ya moyo, itakufanya wewe kuwa na furaha, na pia itakufanya wewe kuishi na watu vizuri sana. Ukilielewa hili, litakusaidia kwenye maisha yako yote na utakuwa na amani. Na hiyo ndiyo siri ya furaha. Kwa hivyo siri ya furaha ni kumsamehe yule aliyekukosea hata kama hajakuomba msamaha. Samehe, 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 endelea kusamehe ili na wewe siku utakapokosea, kwa sababu sisi binadamu, itakuwa rahisi pia kwako wewe kuweza kusamehewa. Asante kwa kuwa pamoja nasi na kwa kuendelea kufuatilia katika chaneli yetu. Tukuombe, unaweza kushare na kusubscribe katika chaneli yetu hii ili uendelee kupata masomo mengine mazuri yatakayozidi kukujia katika chaneli yetu. Mungu na akubariki. Asante.